Hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ehe. Ningetamani watu wa mtambo mpatie msomaji wangu sauti nzuri, hata mchukulie chombo kingine, ili kwamba akisoma asikike vizuri, asikike vizuri, maana ni msomaji mzuri, tunajua sauti yake kwamba ni kubwa, halafu sauti yake ikiwa ndogo katika chombo inaleta maana kwamba hamjatengeneza vizuri.
Inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Inasemaje? Biblia inasema watu wangu, Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Mungu anasema kwa kuwa wewe unakataa maarifa,
mimi nami nitaukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi.
Mungu anasema mimi nami nitakukataa. Sikiliza, kipengele cha pili kinaonyesha kwamba maarifa yapo, maarifa yapo, lakini binadamu ndio ambao wamekataa kupokea maarifa. Ngoja nikwambie, wale ambao wanaangamia kukosa maarifa, sio kwamba maarifa hayapo, maarifa yapo, lakini binadamu wanaposikiliza yale maarifa kuliko kufuata maarifa, wanaghadhibika, wanakasirika, wengine wanaacha kufuata na kutekeleza yale maarifa. Maarifa yapo, na kama tuko hapa, Mungu yuko hapa anatupatia maarifa kupitia vitabu vyake vitakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, lengo la somo ya leo ni kwamba tusiweze kuingia katika vitu ambavyo vinaweza kukuacha uangamie baada ya kusikiliza onyo. Mada ya leo nasema onyo la mwisho kwa watu wa dunia. Nikwambie, tangu mwanzo mpaka Kristo atakaporejea, Mungu amekuwa akitoa onyo katika kila kipindi. Nasemaje? Katika kila kipindi cha binadamu Mungu amekuwa akitoa onyo kabla hajaangamiza. Kwa lugha nyingine, mtu Mungu anapotaka kuangamiza, maasi yanapozidi, Mungu anaangamiza. Na hili limetokea kupitia somo la leo tutaangalia. Na kabla Mungu hajaangamiza, Mungu anatoa onyo. Mungu anapopia anataka kuokoa watu wake katika dunia hii ambayo imechakaa na kuharibika, Mungu anatoa onyo. Na Mungu anapotoa onyo, wale wanaonusuru maisha yao ni wale ambao wanasikiliza maonyo haya. Ngoja nikwambie, leo tunaenda kuangalia vipengele vitano ambavyo vinaacha watu wengi wanaangamizwa Mungu anapotoa maonyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapotoa maonyo kuna vipengele zaidi ya vitano. Kimoja tumekipitia, wengi wanaangamizwa sababu wamekataa maarifa, japo maarifa yapo. Kitu cha pili, kudharau. Mwalimu aliyekuja hapa, Roho wa Mungu alimuongoza, maana aliagusia kile ambacho nitamani kigusie. Kudharau. Mwalimu alisema wa maswali, akasema mtu ambaye anadharau neno la Mungu ni mbaya hata kuliko na shetani. Kama unaelewa, punga mkono. Baadhi ya mambo mabaya sana ambayo imesababisha watu wengi wanaangamia ni kudharau. Kwa nini kudharau? Ngoja nikwambie, mtu ambaye ni mbishi ni mzuri kabisa, maana yeye anapokuwa mbishi anaweza kubisha na bisha na bisha, baada ya kusikiliza anageuka na anafuata maelekezo ya Mungu. Lakini huyu ambaye anadharau hana na nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Hata yeye anadharau kabla hajasikia. Mara akisikia tu ni watu ambao wanataka kuzungumzia neno la Mungu, anasema neno la Mungu ni nini? Anadharau. Huyu hana nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Huyu yuko mahali pabaya sana. Lakini yule ambaye anasikiliza, anapinga, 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 anabisha, kunafikia wakati ambapo atasikia tu na anatekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuangalie baadhi ya watu ambao walipinga na mwisho wakaangamia. Kile kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 aya yake ya kwanza. Kabla hatujafika hapa, unajua Mungu alipokuwa amemuumba Adamu na Hawa, kwa Hawa kulizaliwa watoto. Kulikuweko Seti, huyu ambaye Seti alikuwa anahifadhi ukoo wa watoto wa Mungu, wana wa Mungu.
Na kulikuwa na Kaini ambaye kwake kulizaliwa vitoto ambavyo vilienda mbaya sana, vilienda tofauti na mapenzi ya Mungu. Sasa hawa wana wa Mungu, Mungu akasema msije mkafunga harusi pamoja na wale wa kizazi cha Kaini. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ndio.
Msije mkafanya mahusiano ninyi watu wangu ama kizazi cha Sethi, msije mkafanya mahusiano yenu na kizazi cha Kaini, maana mkifanya maasi, mkienda kuunda harusi pamoja nao, maovu yatakuwa yamefika mbali sana. Mungu akawapatia shughuli, Mungu akawapatia onyo. Musikilize onyo ambalo Mungu alifanya, namna vile walikataa kulishika. Onyo la mwisho kwa watu wa dunia. Hili lilikuwa ni baadhi ya onyo za kwanza kwanza. Hebu tuangalie onyo hili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya yake ya kwanza, msomaji.
Inasema,
Inasemaje?
ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa kike walizaliwa kwao.
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Biblia inasema wana wa Mungu waliona kwamba hawa binti za watu ni wazuri.
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
roho yangu mimi Mungu haitashindana huyu mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa kuwa yeye naye nini?
ni nyama.
Ni mnyama. Jambo la kwanza, Mungu alitoa onyo.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Weka nukta, tulia vizuri sana. Biblia inasema watu walipoanza kuzidi kwenye uso wa nchi, mabinti wazuri wazuri, warembo wa kurembeka, wasichana wazuri walizaliwa kwa wana wa watu. Wana wa Mungu walipoona kwamba hawa wana wa watu ni wazuri, wakajitwalia wanawake wakaanza kuwaoa. Baada ya kuwa wamewaoa, Mungu akakasirika, akasema kumbe akili ya mtu ni kama mnyama, roho yangu haitashindana naye. Mungu akaanza kutoa malipizi ya kupunguza miaka. Ngoja kwanza nipige stop, halafu tutaendelea baadaye. Hapa pia kuna shida. Leo kuna watu wengi ambao wanasema kwamba wale wana wa Mungu ni malaika ambao walitoka mbinguni na kuja kuzaa na binadamu. Wangapi wamesha kusikia watu wanaposema hivi? Unaona sasa, mmedanganywa sana. Kuna mafundisho ambayo yamepita mtaani, watu wanahubiriwa kwamba wamalaika walitoka mbinguni wakaja kuwaoa watu wa dunia hii, wakaoa wasichana, na wanasema kwamba hiki ndicho ambacho kiliangamiza watu wakati wa Nuhu. Ngoja nikwambie, ili kwamba tuweze kugundua kwamba je, hawa wanasema kweli? Je, malaika walitoka mbinguni na wakaja wakazaa na binadamu? Biblia, kile kitabu cha Waebrania kinaleta jibu kwa maswali haya. Unajua, kama kuna kitu ambacho Mungu ameshajibu ni maswali yote ya binadamu ambayo yanahusiana na wokovu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maswali yote ambayo yanahusiana na wokovu wa binadamu, Mungu tayari ameshatoa majibu. Sikiliza, Mungu alijua kwamba wanadamu wanaweza kudanganywa kwamba malaika wanatoka mbinguni na kuja kuzini na binadamu. Sikiliza andiko la ajabu, kitabu cha Waebrania sura ya 11 sura ya kwanza aya ya 5 inasemaje?
Inasema hivi: kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa?
Kwa maana Mungu amewahi kuambia malaika yupi wakati wowote kwamba wewe malaika, mimi leo ni wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa lugha nyingine, hakuna siku ambayo Mungu ameshawahi kuambia malaika na kusema wewe malaika, wewe ni mwanangu. Hakuna siku. Bwana Yesu asifiwe. Shuka na andiko.
Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na
Ehe.
12.
Aya, kuanzia 11 pale.
Aya, 1:11, kitabu ni cha Yohana. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea,
Ehe. Yesu alipokuja kwake, wale walio wake Yesu hawakumpokea.
bali wote waliompokea
Sasa wale ambao kumbe wanampokea Yesu,
aliwapa
mitambo hapo mrekebishe, mlete mitambo mizuri ili.
uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Kumbe wale waliompokea Yesu hao ndio ambao wanapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Kwanza wale waliofanyika watoto wa Mungu, moja, wanaliamini neno la Mungu. Sikiliza, utakapokuwa umemwamini Mungu utaitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shuka na andiko.
Inaendelea ikisema ya kwamba waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili
Ehe. Kwa hiyo kuzaliwa kwao kumeonekana kuwa ni kuzaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya Mungu, bali hawa wamezaliwa kwa neno la nani?
la Mungu.
Kwa neno la Mungu. Sikiliza, wale watoto wote waliozaliwa kwa Seti walikuwa wanazaliwa kwa neno la Mungu, maana hao ndio waliofuata matakwa ya Mungu, walifuata maelekezo za Mungu, na mpaka hao watoto wakaitwa wana wa Mungu. Sasa hawa wana wa watu ni hawa ambao wamezaliwa na kizazi cha Seti, kizazi cha Kaini. Kwa hiyo hawa wana wa Seti walipotazama kwamba wana wa kuzaliwa kwa Kaini ni wazuri, wakajitwalia wanawake wakaoa, na kwa sababu Mungu alisema msiwaoe, wakafanya dhambi. Walipokuwa wamefanya dhambi, Mungu akajiuliza, kwa nini nimemfanya mwanadamu? Kwa nini nimemuumba mwanadamu? Maana mwanadamu ni kama mnyama, ilibidi Mungu aweze kuangamiza. Sikiliza kitabu kile cha Mwanzo, ilibidi huyu Mungu aweze kuangamiza na anusurishe wale watakaotii sauti yake. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 4
7:1 maandiko matakatifu inasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
inasemaje? Ehe. Sasa katika kile kizazi Nuhu ndiye ambaye alionekana kwamba ni mkamilifu, maana wote walikuwa wamefanya dhambi, lakini huyu Nuhu pamoja na mkewe, na niwapatie watu wengine watatu, kulikuwa watoto wake watatu, kulikuweko Semu na kulikuweko Hamu na kulikuweko Yafeti na wake zao. Walionusuru maisha yao walikuwa ni watu 8, dunia nzima yote yote ikaangamia. Sikiza nikwambie, Mungu hafuatani na idadi ya watu, kwamba mmekuwa wengi Mungu atakufikiria huruma kwa sababu mko wengi. Hapana, Mungu aliangamiza dunia mzima baada ya kuwa ametoa onyo lake. Wale waliosikiliza onyo walikuwa ni watu 8, wakaingia katika safina. Nuhu alipewa nafasi ya kuhubiri dunia mzima miaka 120, lakini watu kuliko kufuata walifanya nini? Walidharau. Mwishowe matokeo walikuwa ni wenyewe, wakaangamia, wakagharakishwa kwa maji, watu 8 wakanusuru maisha yao. Kwa hiyo kudharau ni jambo baya. Jambo la pili ambalo linaacha watu wengi wanaangamia ni kutokujali. Sikiliza, katika swali la wokovu, Mungu anapotoa maonyo yake anatamani tujali yale maonyo. Unajua, unaweza kushindwa kufuata kitu, lakini tu ukikijali mwishowe utakifuata. Kwa nini hivi? Kile kitabu cha Waebrania sura ya 2 aya ya 3. Soma hiyo. Soma hiyo.
Waebrania 2:3.
Ndio.
Maandiko matakatifu inakuja ikisema ya kwamba 2:3 inasema,
Ndio.
sisi je,
Sisi je?
tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Weka nukta. Mtu ambaye hajali wokovu wake hawezi kuokolewa. Utapataje kuokolewa Usipojali wokovu wako. Swali la kwenda mbinguni si bahati, ni kazi. Mungu tayari amemtoa mwana wake wa pekee ili kwamba aje atuokoe. Baada ya kuwa Mungu atuokoe, kile ambacho anatamani ni kwamba tuweze kujali, tukubali ule wokovu, tuujali. Baada ya kuwa tumeujali, mwishowe tuweze kuokolewa. Ngoja nikwambie katika jioni ya leo kwamba Kristo anaporejea, wale ambao wataonekana katika msafara ya wale ambao wataangamizwa ni watu ambao hawakujali wokovu wao. Ngoja nikwambie kitu kingine, jambo la tatu, watu ambao wanaangamizwa mara maonyo yanapotolewa ni uzembe ama uvivu. Unajua uvivu ni jambo baya tena baya sana katika swali la wokovu wa binadamu. Uvivu katika swali la wokovu litakuacha wewe unaangamia. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mwanzo ama Mathayo 11 aya ya 11. Mathayo sura ya 11 aya yake ya 11.
Maandiko matakatifu inasema, Mathayo 11 fungu lake la 11 inakuja ikisema ya kwamba kwa wale wanaoandika inasema hivi: amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Inasemaje? Waebrania 6. Sikiliza, Waebrania 6:11 na aya 12.
6:11.
Inasemaje?
Kitabu cha Waebrania 6:11 inasema hivi.
Ndio.
11 inasema, nasi twataka sasa sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Weka nukta. Wale ambao wanasubiria ahadi ya Kristo, wao hawawe wavivu. Wanafanya kazi, wanaifanyizia imani kazi, wanafanya imani, wanaifanyizia imani ambayo wanaipokea kazi. Kwa hiyo wavivu hawana nafasi. Kristo atakapokuja, wale wavivu wote hawana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Sasa jambo la mwisho hapa ni kutokuamini. Jambo la kutokuamini ni jambo mbaya ambalo linaacha watu wengi wanaangamia. 1:5 kitabu cha Yuda. Kutokuamini ni jambo mbaya ambalo linaacha watu wengi wanaangamizwa. Mara maonyo yanapotolewa, wale ambao hawajaamini hawa wanaangamizwa. Yuda sura ya kwanza aya 5, nasemaje?
1:5 inasema hivi: Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wote wasiotii.
Ndio. Unasikiliza? Sote tumeokolewa kwa neema, lakini neema hii haijatupa kibali cha kubaki katika dhambi huku tukidhani kwamba kwa sababu tumeshaokolewa mbinguni tunaingia. Hapana, baada ya kuwa tumeokolewa lazima tuweze kuamini, na kule kuamini ni tofauti na imani ya majini. Anasemaje? Unapo umenielewa? Unajua majini yanaamini, Biblia inasema mashetani yanaamini na yanatetemeka, lakini hayatii. Kile ambacho lazima tuweze kufanya ni tofauti, ni imani. Tunaamini na tunaishi sawasawa na kile ambacho tumekiamini katika neno la Mungu, sio kwa binadamu. Wale ambao wanaamini ni wale ambao wanaamini ni wale ambao wanatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, onyo la mwisho kwa watu wa dunia. Wengi wanadhani kwamba onyo la Atakuja na manabii na nabii Eliya. Wangapi wameshasikia jambo hili? Hawasikilizi. Leo kuna imani ambazo wanaamini kwamba baada ya Kristo kwenda mbinguni, katika kipindi cha mwisho cha historia ya dunia hii, Mungu atamtuma nabii Eliya, na huyu Eliya atakuja. Na wengi wameenda mbali sana. Hiki kitabu hiki ambacho tumekisoma hapa, ambacho ni cha ndugu William Marion Branham, yeye amedai kwamba yeye ndiye nabii yule atakayekuja. Ngoja nikwambie, maandiko yote ya Biblia tunaiamini pamoja na maandiko haya ambayo yametolewa. Ngoja nipatie andiko hili tuweze kulichambua tu kidogo sana, halafu sitaingia kwa undani, maana tayari mwalimu alipagusia katika maswali yaliyopita juzi. Sikiliza kile kitabu cha Malaki sura ya 4 aya yake ya 5 mpaka 6. Sikiliza hii.
Maandiko matakatifu inasema ya kwamba 4:5 nasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii
Inasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii
kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya.
kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Kweli Biblia inazungumzia kwamba Mungu atamtuma nabii Eliya kabla haijaja ile siku iliyokuu na ya kuogofya. Sasa wengi wanazingatia kwamba yule ni William Marion Branham. Sikiliza kwanza, ieleweke hivi. Biblia inapozungumzia siku ya Bwana imetaja mara tatu katika Biblia. Mara ngapi? Siku ya Bwana katika Biblia imetajwa mara tatu imetajwa mara tatu katika maandiko matakatifu. Mara ya kwanza, kuzaliwa kwa Yesu kumeitwa siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maandiko matakatifu kumekuwa na siku katika juma ambayo imeitwa siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni siku ya pili. Katika maandiko matakatifu pia siku ya Bwana ambayo imeitwa ni ile siku Kristo anapokuja mara ya pili. Na naenda kupatia vipindi hivi vitatu. Eliya alionekana kwa siku ya kuzaliwa kwa Yesu, alikuwa ni akina nani? Tuko pamoja? Eliya ambaye anakusudiwa kwamba ataonekana siku za mwisho Kristo anaporejea ni Eliya yupi? Sikiliza kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 aya
13
13, 11, 13 inasemaje?
inasema hivi, 11:13, kitabu cha Yohana, maandiko matakatifu inasema hivi: kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri mpaka wakati wa nani?
Wa Yohana.
Mpaka wakati wa Yohana.
Na ikiwa mnataka kukubali,
Na kama mnataka kukubali, sikiliza,
yeye ndiye Eliya atakayekuja.
yeye Yohana ndiye Eliya atakayefanya nini? Wangapi wananielewa?
Atakayekuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yohana Mbatizaji ambaye ni Eliya atakayekuja, huyu ndiye Yohana, ndiye Eliya atakayekuja. Tukamate pia ile kitabu cha Mathayo 17.
Ndio 17:5
17:1 mpaka 5.
inasema hivi, 17:1 hadi 5
Inasemaje?
inasema, na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Ndiyo.
Na tazama, wakatokea na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Yesu alipokuwa kwenye mlima kulitokea nani? Musa, na kutokea nani? Na Eliya.
Eliya. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa.
Sasa walitamani wajenge vibanda. Soma aya ya 5.
Aya yake ni ya 5 inakuja ikisema ya kwamba alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama
Ndiyo.
Walianguka kifudifudi, wakaogopa sana.
10 mpaka 13.
10 inakuja ikisema hivi.
Ndiyo
10
tunazungumzia habari za Eliya ambaye alionekana wakati wa Bwana Yesu.
10 nasema, wanafunzi wake wakamuuliza
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisemaje?
wakisema, basi kwa nini waandishi na Mafarisayo hunena kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Kwa nini waandishi na Mafarisayo kusema imempasa Eliya kuja kwanza? Kama vile tumesoma kile kisa cha Malaki ambaye alisema lazima Eliya kuje. Sasa wanafunzi wakamuuliza, kwa nini waandishi na Mafarisayo husema kabla Kristo hajarejea lazima Eliya kuje kwanza?
Naye akajibu akawaambia,
Yesu mwenyewe akajibu akawaambiaje?
kweli Eliya yuaja kwanza,
Kweli Eliya aliwaja kwanza,
naye atatengeneza yote.
na huyo Eliya baada ya kuwa amekuja akatengeneza yote.
Ila nawaambia ya kwamba
Yesu anasema, ila nawaambia kwamba
Eliya amekwisha kuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila nawaambia kwamba Eliya amekwisha kuja.
Wasimtambue,
Sasa Eliya alipokuja hawakumtambua, na ndio maana leo wanaandika vitabu na kujidai kwamba wao ndio Eliya.
lakini wakamtenda yote walioyataka.
Sasa huyo Eliya alipokuja walimtenda yote, na unajua kwamba Yohana alipokuja walimkata kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unabii ulikuwa umetimia kwamba Eliya huyu alipokuja wakamtenda yote, na alipokuja watu hawakumtambua.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Kama umeelewa punga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wanafunzi wale walielewa kwamba amenena nao habari za Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo hakuna Eliya ambaye anakusudiwa kwamba ni William Marion Branham. Huu ni uongo, na ndio mwalimu akaonyesha kwamba huyu hana hata sifa njema ya kuitwa nabii wa Mungu. Sikiliza hapa, tunapekua maandiko na sikiliza hapa, ujumbe wa Eliya ulionekana pia. Eliya yeye mwenyewe nabii, yeye alipokuja na onyo, alipokuja kuonya watu, alionya watu wakati wa mfalme Ahabu. Huyu wakati huu ambao walikuwa wametekeleza, wameanza kuabudu Mungu Baali, huyu alitoa onyo akasema, kama Mungu ndiye Baali wenu muabudu, lakini kama Mungu wa mbinguni aishivyo, mimi nitamwabudu Mungu peke yake. Mungu akakubali hata kafara zile za Eliya mpaka mwishowe huyu akaangamiza manabii wote wa nani? Wa Baali. Huyu Eliya alikuwa ni shujaa, alitoa onyo. Yule aliyekuja na roho kama ile ya Eliya alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Je, unaamini kwamba katika kizazi chetu cha leo, siku hizi za mwisho, pia kuna onyo ambalo ndilo onyo la mwisho kwa ulimwengu wote? Sikiliza kitabu kile cha Ufunuo sura yake ni ya 14 aya yake ni ya 6 mpaka ya 10. Hapa tunapata onyo la mwisho kwa ulimwengu. Soma hiyo inasemaje?
Inasema, kisha nikaona malaika, kitabu kile cha Ufunuo 14:6.
Ndiyo,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
weka nukta. Yohana wa Ufunuo akaona malaika akiruka katikati ya mbingu, na huyu malaika alikuwa ana injili ya namna gani? Ya milele. Ngoja nikwambie, injili tunayotaka kwenda kuona katika ujumbe huu wa mwisho ndiyo injili ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na injili hii ikiwa hautaitekeleza, mwishowe utaingia motoni, na ni onyo la mwisho kwa watu wa dunia, wala hakuna lingine ambalo litakuja baada ya hili. Maana kwanza limeonekana katika kitabu cha mwisho cha Biblia, pili limeitwa onyo la milele. Sikiliza sasa, Biblia inasema hivi: Yohana aliona malaika katika unabii. Wiki inayokuja tunaenda kupekua maandiko yote ya kitabu cha Ufunuo, maandiko mengi ya Ufunuo na Danieli tutaipekua. Utakuja kugundua kwamba Biblia katika kitabu cha unabii mara inaposema malaika inasimama badala ya mjumbe.
Injili ya milele, usikusudie kwamba utaona malaika wakirukaruka kule juu na kuhubiri Injili. Ngoja nikwambie jioni ya leo, kama umechunga malaika ndio waje na Biblia wakuhubiri, hutawapata mpaka siku ya Kiyama. Hawapo. Hakuna malaika atakayetoka mbinguni na kuja kuhubiri Injili hii ya milele. Lakini Mungu amechagua vyombo vilivyo vidhaifu kama wewe. Mungu amechagua binadamu katika dunia hii waweze kusimama badala ya malaika na watangaze injili hii ya milele. Tusikilize msomaji anasemaje?
Inasema ikiendelea kwamba awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa
Kumbe huu ujumbe ni wa kila taifa, unaenda kwa kila taifa, unaenda kwa kila kabila na lugha na jamaa zote.
na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake inakuja.
Ndio, weka kwanza nukta. Ujumbe ambao tunao leo ni ujumbe ambao ni kwa kila kabila, kwa kila lugha na jamaa. Tena ujumbe huu unasemaje? Unasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Twende,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
weka nukta. Miongoni mwa vitu ambavyo vitaacha watu wengi wanaangamia ni kusoma Biblia kama gazeti. Kusoma Biblia kama nini? Hebu mwambie jirani yako, mwambie useme usisome Biblia kama gazeti. Kama umeambiwa usisome Biblia kama gazeti, punga mkono juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia haisomwi sawa gazeti. Unajua gazeti unaweza kuweka mguu kwa mwingine, halafu unasoma, unaanza juu, unamaliza. Unaenda kwenye ukurasa mwingine, unaanza juu, unamaliza. Unaenda kwenye, halafu unaweka. Biblia inachunguzwa. Biblia inafanyaje? Mwambie jirani, jamani, Biblia inachunguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa tuchunguze andiko hili, tuangalie maana yake. Najua tuliposoma Biblia inasema hivi, Biblia inasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa jina la Yesu, amen. Twende nyumbani, tunaenda. Hutaondoka hapa bure. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hii Biblia, kitabu cha Ufunuo ni kimeandikwa na fumbo ambazo zinaeleweka vizuri sana. Narejelea, kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na fumbo ambazo zinaeleweka. Kwa nini zinaeleweka? Kwa sababu kila chochote kile ambacho kimeandikwa katika Ufunuo kina majibu katika Biblia na Biblia pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tutatafuta kufumbua siri ambazo zimeandikwa katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo, lazima tuulize Biblia yenyewe iseme, sio binafsi, sio mtu ama mtu fulani. Biblia yenyewe ifumbue siri ambazo iliweka. Sikiliza mfano, unapochunguza kile kitabu cha Danieli sura yake ni ya 7 aya yake ya kwanza mpaka ya 4, inazungumzia manyama, nyama ambazo zilikuwa zinatoka ndani ya bahari. Tuko pamoja? Inasema simba alitoka ndani ya bahari. Je, katika bahari kuna simba? Kuna samaki, lakini simba anatoka baharini. Tuko pamoja? Inasema dubu alitoka ndani ya nini? Ya bahari. Ni mifano. Ukashuka kwenye aya yake ya 17 inasema na wanyama hawa wote ni falme zitakazoibuka juu ya uso wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unabii katika Biblia unajifunua. Mungu anatoa unabii na Mungu anatoa maana ya unabii. Sasa sikiliza, katika kile kitabu cha Ufunuo wanasema huyu mjumbe alikuwa na ujumbe. Hili onyo la mwisho lilikuwa linasema, onyo la kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Jioni ya leo ngoja tuangalie kwanza neno kumcha Mungu inaleta maana gani? Kiswahili chetu cha Kongo ni kumwogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Biblia inakutangazia jioni ya leo kwamba umuogope Mungu. Sasa unajua maana kumwogopa Mungu? Mapepo yanapomwona Mungu yanamwogopa na yanatetemeka. Biblia inasema sisi hatumuogope Mungu kama mapepo. Ngoja nikwambie, na wakati wote ule ambao utamuogopa tu Mungu kwa sababu haupendi kwenda motoni, utakuwa katika hatari ya kuangamia. Usimwogope Mungu kwa sababu ya moto. Moto kwanza wenyewe haukuandaliwa kwa ajili yako. Biblia inasema moto umeandaliwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya shetani na malaika zake. Lakini kwa sababu binadamu wameng'ang'ania dhambi, ndiyo maana wataangamia pamoja na shetani. Kimeeleweka? Hebu fikiria wewe ni mzazi, halafu mtoto wako anakuogopa tu kwa sababu usimpige fimbo. Kinaeleweka? Una mtoto nyumbani na yule mtoto tu anakuogopa kwa sababu usimpige bakora. Unajua yule mtoto kama yule atakapofika umri ambao hawezi kumgusa, huyo mtoto hata kuogopa. Lakini mtoto atakutii kwa sababu wewe ndiye mzazi wake. Hata ajapokuwa amekomaa ataendelea kutii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kutii kwetu kwa Mungu kukoje? Sikiliza maana ya kumwogopa Mungu, kitabu kile cha Mhubiri 13 aya 12 aya 13 inasemaje?
Inasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote ambayo umeshakusikia.
Muogope Mungu na uzishike amri zake.
Muogope Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye ni mtiifu ni mnyenyekevu, ananyenyekea. Na kunyenyekea, mtu huwa ananyenyekea chini ya oda ambayo imetolewa. Mara mkuu wa serikali ama mkuu wa taifa ama mtu fulani anaposema kaporali, unasema afande, unafanyaje? Umenyenyekea, umetii amri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kumbe kumcha Mungu ni kufanya nini? Ni kuzitii amri za nani? Kunyenyekea ama kumcha Mungu, kumwogopa Mungu ni kutii nini? Amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tuna somo ambalo litazungumzia katiba ya nini? Ya mbinguni, na nakusihi usiweze kukosea. Kama ulikuwa na programu ya kwenda kule Nyerere, nenda asubuhi, ikifika majira ya jioni usikosee. Miongoni mwa masomo ambayo haungeweza kukosea ni pamoja na somo la kesho. Somo la kesho ni nzuri, tutaingia kwa undani, tupekue ile kunyenyekea zile amri za Mungu, katiba ya Mungu ya mbinguni. Kesho tutaingia kwa ndani na Mungu atatubariki katika jambo hili. Sikiliza, mcheni Mungu na kumtii, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Andiko linasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Ngoja nikwambie, ujumbe wa mwisho unawasukuma watu kumtii yule aliyeziumba mbingu na nchi na bahari. Masomo ambayo yanakuwa mbele zetu, tutajifunza maana ya kumsujudia Mungu. Maana kuna wengi leo ambao wamedhani kwamba kumsujudia Mungu ni kupiga rakaa, unapiga hivi chini pa unamsujudia Mungu. Hapana, kumsujudia Mungu ni zaidi ya jambo lile, lakini ni yeye ambaye alizifanya mbingu na nchi. Sikiliza, ujumbe wa mwisho unatangazia ulimwengu kwamba saa ya hukumu ya Mungu imefanyaje?
Imekuja.
Imekuja. Leo hukumu ya Mungu imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Na jueni kwamba Mungu anapokuja kuna hukumu ambayo leo imeanza. Utasema mwinjilisti namna gani? Ngoja tu nikupatie mafasirio kidogo. Mtu anapokufa, jana tuliona, unasema kupenda kwake, proses zake zote zinafanya nini?
Naye. Biblia inasema wale ambao wameshuka kuzimu hawawezi kumsifu Mungu. Kwa lugha nyingine, yule ambaye ameshakufa hana nafasi ya pili ya kutubu, maana kule ambapo unakwenda hakuna kampani d'evangelisation. Ndiyo maana, ndiyo sababu hii hukumu ya Mungu unapokuwa umekufa inakatwa kwako. Mungu anasema huyu amekufa katika hali nzuri, mwishowe Kristo anapokuja nitamleta pamoja nami, huyu nitamfufua, ataenda mbinguni. Hapo hukumu yangu fanya nini? Umekatwa. Leo wale wote ambao wameshafariki wote hukumu yao tayari imeshakatwa, wameshawasema, wameshawazungumzia na kusema huyu alikufa katika hii hali, yeye mimi nikija Kristo, mimi nikija nitamleta pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hukumu ya Mungu ipo. Katika masomo yanayokuwa usoni, tuna tu somo ambalo litazungumzia tu hukumu peke yake. Tutazungumzia katiba ya Mungu kesho, ipo siku tutazungumzia kumcha Mungu, na hapo watu binadamu wataona kwamba kumbe leo hawajamcha Mungu, hawajamwabudu yule hawajamsujudia yule aliyefanya mbingu na nini na nchi. Na siku hiyo mtajua kwamba wengi wanadai kuwa wanaabudu Mungu, kumbe wanamwabudu shetani waziwazi. Mtashangaa, najua mtashangaa, sio leo, masomo yapo mbele. Huu ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14, soma aya ya 19.
8 nasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Inasemaje? Umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Wiki inayokuja tutazungumzia Babeli ni akina nani, na tutazungumzia huo mji ni mji gani. Sasa hasa Babeli hii ya kiroho ambayo anasema imelewesha mji yote ama imelewesha dunia nzima kwa mvinyo ya ghadhabu yake. Ni fumbo katika Ufunuo, tutachambua. Ujumbe wa mwisho unazungumzia Babeli kwa kina. Kitabu cha Ufunuo sura ya 18 aya ya 4 inasema, tokeni kwake enyi watu wangu. Baada ya kujua kama Babeli ni nani, tutatoa hapa tangazo na itakulazimu utoke kwa nani? Kwa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Onyo la mwisho kwa watu wa dunia. Kumbe onyo la mwisho linazungumzia pia Babeli, kwamba Babeli amefanya nini? Ameanguka. Soma na andiko baba.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo.
Akisemaje? Ndio. Weka nukta. Leo sitaki kuingia ndani, najua mmegundua, wale wamenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuingia ndani katika ujumbe huu. Yaani somo la leo ni kama utangulizi kidogo dhidi ya masomo ambayo tunaenda kuanza kesho. Na nakusihi kwa rehema za Bwana usiweze kukosea hata siku moja. Ninaamini na nina uhakika tena mbele za Mungu kwamba ukifuata maandiko haya, ukifuata masomo yote ambayo yako mbele zetu, Mungu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama hukosea hata na siku moja, kuna mibaraka ya ajabu ambayo itaandamana na wewe. Na nakusihi, alika ndugu yako, alika rafiki yako. Sikiliza, leo somo limesema onyo la mwisho kwa watu wa dunia. Tumeangalia kupitia vipindi mbalimbali, Mungu amekuwa akitoa maonyo na.
Tu wanaoangamia, wale wanaoangamia ni wale ambao tu walikataa kusikiliza sauti ya Mungu. Mara sauti inapotolewa wanaangamia. Tumeangalia Nuhu, hata sikuongelea kisa cha Sodoma na Gomora. Sikiliza kile kitabu cha Petro wa pili, msomaji, sura yake ni ya pili, soma hiyo aya yake ni ya 4 mpaka ya 9, na ndilo somo, ndilo andiko la mwisho katika jioni ya leo.
Naam.
Kitabu kile cha Petro wa pili sura yake ni ya pili aya ya 4 mpaka ya 9. Sikiliza, naweka pale maneno kifupi, alafu tuangalie kwamba kumbe mambo yale yote, zile onyo zote, kupotoshwa kwa wana, tuseme hivi, kule kuangamizwa.
Inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni,
Aha. Aha. Wale malaika waliokosa mbinguni wote walitupwa shimoni,
akawatia katika vifungo vya giza,
wakatiwa katika vifungo vya giza,
walindwe hata ije hukumu.
wamelindwa ili ije hukumu. Mara Kristo anapokuja, wale malaika wote wanaenda kuangamia kwa moto.
Wala hakuwaachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine saba, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Tena
Nuhu alipoishi wakati wa watu ambao hawakumcha Mungu, yeye alionekana ni mkamilifu na Mungu akahifadhi maisha yake pamoja na wenzi wake. Kwa hiyo jioni ya leo jioni kwamba hata kama dunia leo imekuwa katika giza, watu wameanza kumkataa Mungu, watu wamekuwa wapagani, ipo siku Mungu atakuja na kuchukua kundi ya wale wachache tu ambao wanaendelea kumcha Mungu. Sikiliza andiko linaendelea, nasemaje?
tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora
Tena huyo Mungu alihukumu miji ya Sodoma na nini?
akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu,
Sikiliza, kule kupindua hiyo miji ya Sodoma na Gomora, hivi vyote amevifanya ili iweze kuwa ishara.
kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Baada ya wale wote ambao waliangamizwa, wale ambao wataonekana kwamba hawamchi Mungu, hawa nao watafanyaje? Wataangamizwa. Kwa hiyo kama hawa waliangamizwa baada ya kuwa walipata maonyo, wale waliotii maonyo wakanusuru maisha yao, wale ambao hawakutii wakapotea. Jueni kwamba leo wale ambao wanakataa kufuata maonyo wanapotea. Kitabu kile cha Malaki sura ya 4 aya ya kwanza.
Malaki
Malaki 4:1. Sikiliza, wale ambao hawatii sauti ya Mungu wanapotea, wanaenda motoni.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi
Aha. Ndio. Watu wote wenye kiburi
na wote watendao uovu
na wale wote wanaotenda maovu
watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, Bwana asema wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi.
Aha. Nasikiliza, katika jioni ya leo, wangapi wanasema maonyo haya ya mwisho yanapokaribia, yanapotolewa, wanasema tangu leo, tangu jioni ya leo, Mungu anipe neema ili kwamba somo zote ambazo zinabaki nyuma mimi nisikosee. Simama pale ulipo kwa mguu wako, unasema siku ambazo zinabaki nyuma, ninaomba Mungu anipe neema, anipe nguvu na maisha, ili masomo yote yanayokuwa nyuma mimi nisiweze kuyakosea. Wakati mzee anapokuja hapa mbele na kutoa ombi la mwisho, nitakusihi pale uliposimama, nasema mimi, ili ni ombi kwa wale ambao wanasema siku ambazo zinabaki nyuma mimi sitaki kukosea katika masomo haya. Simama kwa mguu wako. Mungu akubariki na Mungu akupe ulinzi wa ajabu. Mungu maadui wake wote awateketeze katika jina la Yesu. Na kwa sababu umesikiliza mwito huu, magonjwa yako yote katika siku zinazobaki nyuma yetu zote zipone katika jina la Yesu. Katika jioni ya leo tutaomba Mungu ili kwamba kwa sababu umesikiliza sauti hii kwamba hutakosea hata jioni moja, Mungu.
Anyooshe maisha yako yote yawe maisha ya mibaraka na mafanikio katika jina la Yesu, amina. Mzee, njoo katika ombi la mwisho. Karibu sana, karibu sana.
Tuombe Mungu. Baba mtukufu na Mungu wetu unayekaa juu mbinguni, tunatoa sifa na asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu, na kama tumefika hapa kwa wakati huu ni kwa nguvu yako. Tunasema jina lako litukuzwe. Asante tena kwa ajili ya ujumbe huu, onyo la mwisho kwa walimwengu. Katika siku zote za maisha ya wanadamu umeendelea kutoa onyo katika muhula fulani. Pale katika siku za huyu Nuhu ilikuwa ni onyo ya kusema watu waingie katika safina. Pale katika siku ya Loti ilibidi watu waondoke na watoke katika mji, kwa sababu mji karibuni ilikuwa imeungua. Leo onyo ambayo umetutolea ni tumche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Tuweze kumwabudu wewe Mungu wetu uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Tunasema jina lako litukuzwe kwa ajili ya maono makubwa kama na haya. Lakini kwa udhaifu wetu hatuwezi kutekeleza maonyo haya. Ndio kwa maana umati wa watu hapa katika kanisa na kule katika nchi, katika mji kule nje, watu wamesimama katika kwenye miguu yao wanaposema wapatie nguvu na uwezo ya kuweza kushika onyo hili, wasiwe na miungu mingine ambayo wataweza kuabudu, wasiwe na sheria zingine, zile sheria bandia, isipokuwa zile sheria za mbinguni inapokuwa sheria za uhuru. Mwalimu ameweza kutanguliza na kusema mbele yetu kunakuwa mafundisho magumu ambayo imetoka katika kitabu kile cha Ufunuo na Danieli. Ni magumu kwa wale ambao bado hawasikie, lakini kwa sisi ambao tunakuwa hapa, kwa sababu tumekukubali, mafundisho haya yataweza kupata nafasi katika mioyo yetu, na tunasema jina lako litukuzwe. Hukumu yako inapoonekana katika dunia hii kwa huyu mpendwa wetu mgeni ambaye amefika kwa wakati huu, kwa sababu tu ameacha kazi zake na amefika hapa katika kanisa hili na kukusikiliza, na jina lake lionekane katika kitabu cha uzima. Yule msikilizaji wetu ambaye anakuwa pale kwenye mtaa, anapoacha kazi zake na kusikiliza fundisho hizi zote namna gani zinapeperushwa katika mitambo hii, jina lake lionekane katika kile kitabu cha uzima, na utakapokuja mara ya pili, kwa sababu ulimkubali, aweze kukulaki mawinguni. Saa zote za jioni tunazitia mikononi mwako. Hawa wote ambao wamesimama hapa kanisani wabarikiwe na wewe. Kwa wale wageni wetu, kila mmoja ambaye amekuja na hitaji lake, amejua ya kuwa ni kwako pekee ndipo panakuwa suluhisho ya mahitaji yake. Kuna wengine wamefika hapa ni wagonjwa. Wewe ambao unayesoma mioyo unajua wameugua namna gani. Ponya, ponya magonjwa yao, na watakapopata matibabu makuu kupitia kanisa lako na kupitia Mungu wewe, Mungu wetu, watashukuru na kusifu jina lako. Kuna kuwa hapa wasichana ambao wamekata hatua na kufika hapa na wamekuwa na maproje mengi tena mengi katika maisha yao. E mfalme wetu, basi jibu kwa vijana hawa na wasichana hawa, kila mmoja kulingana na imani yake, na watakapokuwa wameshibika na wewe, ni jina lako litaweza kushukuriwa. Tunatia usingizi wa leo mikononi mwako, uwe usingizi wa baraka. Tunatia nchi yetu mikononi mwako, usalama wa kudumu uweze kuutia ndani. Tunaombea rais wa nchi ambaye anaikala pale halali usingizi, anapoangalia tena salama itakuja namna gani. Na wewe mwenyewe umesema tuweze kuwapatia heshima wale waongozi kwa sababu wametiliwa na wewe. Tunaangalia Felix Tshisekedi Anapokuwa rais katika nchi yetu, ulipenda awe rais, mkubali mawazo yake yote kwa wakati hii uweze kuitayarisha vizuri, na watakapoikala kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, ee Yesu, ingia katika kile kikao na usalama uonekane katika nchi hii. Wale ambao wamekuwa ni wamama, wameacha makazi zao, wameacha nyumba zao na wamelala chini ya mawe, endelea kuwapatia usalama, na watakaporudi katika mavijiji vyao, ni jina lako litatukuzwa. Tunapokuwa wasafiri katika dunia hii, utufanye ili tuwe wasafiri wazuri, na utakapokuja mara ya pili, unapopasua mawingu, namna gani tunasikiliza sauti hii kwa wakati huu, namna gani wapendwa hao wamekuja sikiliza fundisho hili, waonekane katika ufalme wako. Tulinde, tupatie tena afya tele, ili tena kesho tuweze kufika hapa kwa ajili ya vipindi vingine, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Mada ya kesho inasema katiba ya mbinguni. Katiba ya wapi? Usikosee na Mungu atakubariki.
Asante sana. Tunapomshukuru mwalimu kwa somo hili, tunaalika kwaya Le Messager du Christ haraka haraka kwa wimbo wenu, huku tunapohitimisha programu hii ya jioni. Kwaya Le Messager du Christ, karibu na Mungu awabariki. Baada ya wimbo huu tutakuwa na ombi la mibaraka tunapoagana kwa siku ya leo. Karibu kwa wimbo.
Baba Mtakatifu, tunashukuru sana kwa vile umekuwa pamoja nasi tunapohitimisha programu hii ya mikutano ya jioni hii. Jina lako litukuzwe. Tazama, kila mmoja wetu hapa anataka kurudi nyumbani, ndio maana tunaomba ulinzi wako, malaika zako pamoja nasi, watulinde usiku mzima hadi tena pale kesho tutakapokutana katika programu hii ya mikutano ambayo inaendelea, tutalishukuru jina lako. Asante kwa kutusikiliza. Tunaomba hivi ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Mpendwa msikilizaji, tunawashukuru sana mahali pote umeendelea kufuatilia mikutano hii mikuu ya Injili. Wale wote ambao wanaotufuata tokea katika nchi tofauti kwenye mitandao ya kijamii, Mungu awabariki. Kwa wale wa Sabato wote, kesho ni maandalio ya Sabato, na kila mara wakati tunapo katika programu ya mikutano, sote vituo vyote tutakusanyikia hapa. Wale yaani vituo vyote vya kuanzia Sabato, sote kesho tutakusanyika hapa ili tuweze kuendelea pamoja na programu hii. Mungu atubariki mahali pote mnapotufuata kwa jina la Yesu Kristo, amina.